BMG, pamoja daima.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa umuhimu mkubwa zaidi wahandisi ambao mmepata leseni na kula viapo. Hongereni sana. Hii inaonekana mmekuwa kama wanasheria, manake kuna wengine hapa nawafahamu, na leo Engineer Balozi umeniongezea kitu kwenye nyenzo kubwa ya kufanyia kazi, na nafikiri nitawaambia wakuu wa mikoa leo kwenye grupu kwamba bwana, ukikutana na mhandisi lazima akuonyeshe leseni yake. Ni kama vile vile tunapoenda kukutana na madereva wa daladala. Usije ukawa unagombana na deiwaka. Wakati mwingine na nafikiri ERB ubunifu huu ni wa msingi sana, na mimi ningeshauri hata profession zingine wangetumia mfumo huu. Huu ni ubunifu mzuri sana, haswa kwenye sekta maeneo nyeti kama ya uhandisi. Uhandisi ndio kila kitu. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anazungumzia Tanzania ya viwanda, Tanzania ya uchumi wa kati. Sehemu kubwa ya kufikia malengo hayo ni uhandisi. Mimi nimesoma uchumi, nimefanya utawala, nafanya siasa, lakini asilimia zaidi ya 70 au 80 nikitaka kupimwa ni kwa jinsi nilivyoratibu na kusimamia shughuli ambazo kwa kiwango kikubwa zinafanywa na wahandisi. Lakini najua usajili expiry yake ilikuwa Disemba ya wahandisi. Mimi ningeomba, kwa sababu nimepata fursa hii, niseme kwa kuanzia kwenye mkoa wa Mwanza, inapofika mwezi Machi tarehe 31, kila mhandisi aliyeko mkoa wa Mwanza ambaye amekuwa registered lazima awe amerenew leseni. Na mimi nitawaambia wakuu wangu wa wilaya na wakurugenzi wangu, hakikisha ufanyi kazi na engineer ambaye leseni yake ime expire. Tuwe kama tuko barabarani tu, leseni ime expire, huruhusiwi kuwa unaendesha gari. Kwa hiyo sasa itakuwa TARURA, nikifika barabara ya TARURA, cha kwanza bwana nionyeshe leseni yako. Lakini ninachotaka kusema lazima kwenye mkoa wa Mwanza hakuna kufanya kazi hapa bila leseni, ili tujue tofauti na tujue kama kweli unazalilisha hii tasnia na profession hii. Na mimi sioni sababu za msingi mtu ambaye alikuwa tayari amekuwa registered leo hataki kurenew, wakati anajua hiki ni kitu cha msingi sana kwake yeye.
Kiapo kitamkumbusha mhandisi jukumu lake la kitaalamu na umuhimu wa kuzingatia taaluma wakati wote. Vile vile kiapo kitaufanya umma ujenge imani kwa mhandisi husika. Mhandisi ambaye amekula kiapo, amejikomiti, jamii itamwamini zaidi kuliko yule ambaye anaogopa kujikomiti. Pia kiapo kitatumika dhidi ya mhandisi atakapovunja miiko ya taaluma katika utendaji wake wa kazi. Ili vyombo mbalimbali vya sheria vitatumia kiapo hicho kumchukulia hatua mhandisi aliyekiuka kiapo chake. Mwisho, kiapo kitamlinda mhandisi dhidi ya kulazimishwa kutenda mambo ambayo ni kinyume na maadili ya taaluma. Zipo kesi mbalimbali wahandisi kwa sababu moja au nyingine wanalazimishwa kufanya kazi ambazo ni kinyume kwa standard na specifications za wahandisi. Mhandisi aliyekula kiapo anatakiwa amshauri aidha ni kiongozi wake au mtu yeyote kwamba kazi inayonilazimisha kufanya inaweza kuleta maafa kwa jamii, watu wanaweza, taifa likapata hasara. Kwa hiyo kwa vile mimi nimekula kiapo, nashauri kwamba tufanye hivi. Lakini huyo kiongozi au mtu yeyote anayekulazimisha akikataa, unatakiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya juu vingine ili hatua zichukuliwe kwa avoid maafa.
Kwa hiyo kiapo kina maana sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kuna tatizo sehemu fulani hatujalifanya, na sisi wahandisi tuna jukumu la kuisaidia nchi kuhakikisha tunakuwa leaders, tunakuwa viongozi kwenye mchakato wa Tanzania ya viwanda. Tuna nafasi ya kufanya ubunifu, tuna nafasi ya kutengeneza bidhaa ambazo zitatumika na jamii, tupunguze urali wa fedha wa kuimport zaidi, tuweze sisi kuzalisha bidhaa. Hapa wengi mnafahamu kuna pilipili inatengenezwa Burundi inaitwa Kabanga. Jamani, tunashindwa kutengeneza hata pilipili. Nchi ndogo tu kama Burundi imetengeneza pilipili ile ya Kabanga. Sisi wahandisi tuko wapi? Kwa hiyo tuna jukumu kila mmoja wetu sisi kama wahandisi twende zaidi ya kufanya routine activities ili tusaidie nchi hii.
BMG pamoja daima.